Yangu nilimtongoza tu nikiwa peke yangu,hakuwa hata kama ni msichana yake, mimi ndio nilienda kwake nikaongea na yeye, sitamwacha.
Unaweza kuwa na msichana hata ukigonjeka akose kuja kukuona ati mwanaume amemkataza na we ni mgonjwa.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hata sukari peke yake hawezi kukununia. Kwani mama yake ndiye alizaa, mimi sikuzaa.
Sasa ulipata mwenye anakuletea pepe baga ya taski kila siku, ukaona nipee huyo msichana. Kula tu, sio mbaya. Msichana wako ni bibi yangu, yeye ndiye atakuja ni
Ukae kwako, ukae kwako na uoe mwanamke, unasikia? Na utulie na usikuje kwangu. Huko ni nani?
na msichana wako nampea mwanaume ama msichana wako atarudi kwangu?
Sio wewe.
Ha? Kama wewe ulikaa kwa ndoa yako bila kusumbuliwa, wacha si tujaribu yetu hata inaelekea ikipoa, hakuna kusumbuliwa.
Wacha kiburi, wacha kiburi, usiniangalie kwa macho, wacha kiburi. Wacha kiburi, usiniangalie kwa macho. Kwa nini ukuje hapa?
Heshima inatoka kwa ingine mama.
Kwa nini ukuje hapa?
Sasa hata ukiongea hivyo
Unaenda kwa Radio Jambo, wewe mjinga kabisa.
sande, mimi mjinga, lakini sina ubaya na wewe kwa roho yangu.
Hiyo wewe mjinga, sitakuja kwako na
Mradi tu familia yangu, mke na watoto, nilikupea mahari kidogo ukakula. Hao ni watu wangu.
si uko na watoto yako, una watoto yako, unatafuta
Mwingine mdogo ako wapi? Mdogo ako wapi?
kuja, chukua mtoto yako, enda naye.
Nilipeana mahali kwa mtoto na bibi, sio watoto peke yake. Bibi ni wangu,
Bibi ni ng'ombe ambayo unachapa kila siku.
bibi ni wangu, mimi nampenda.
Bibi si ng'ombe ya kuchapa. Mwanamke ni mtu wa kuchapachapa.
Okay.
Ongea ya kutoke mrohoni.
Itabidi
Sio sana. Umbia mredio Jambo kama we nani? We mshenzi kabisa.
Okay, itabidi
Wana kundi la mredio Jambo bana baba yimbira kumbafu kabisa.
Okay, itabidi sasa labda nipatie wanajambo nafasi kuwapatia ushauri na naomba labda mtulie. Najua mmekasirika.
Obo mtu msiru kabisa.
Naomba mtulie. Naomba mami utulie. Mama Jessica, pole sana.
Yes.
Najua unasikia uchungu wewe kama mama.
Huyo kijana ni mbaya, mbaya kwa wale wabaya. Anilipeleka kwa Radio Jambo, alikujako hapa.
Okay, ni vile tu alikuwa anajaribu.
Mwambie asijaribu kutembea tembea kwako, akae kwake nyumbani.
Alikuwa anajaribu tu kuona vile tunaweza ongea na Lilian kama kuna uwezekano wanaweza sameana na warudiane. Lakini
Lilian ni nani?
Sasa hata iko wakati nilitumana Lilian na yeye akaambia wache mimi niende huko ataniona.
Lilian sio kijana.
Nikafikiria kwani anakuja kuniona kwa nini, na nimetumana bibi yangu.
Hata ukiongea utachoka, utachoka na mimi utachoka.
okay.
Sawa, tuombe Mungu.
Haya. Haya, kwaherini tafadhali. Pole.
Mungu yoomba.